WAKAZI alisema nimeiba simu nampeleka mahakamani. Ni maneno ya Babalevo, ambapo mwanamuziki, influencer na mtangazaji Babalevo ameweka wazi kuhusu tamanio lake la kumpeleka WAKAZI mahakamani kwa sababu alisema yeye ni mwizi, kauli ambazo anamharibia kwa makampuni zinazomwamini, na anasema akirudi mjini huko atarudi na vitu vilivyokuwa kwenye begi ambalo WAKAZI amesema ameiba. Kwa mjibu wa Babalevo, anasema atapitia mpaka Uturuki ambako begi hilo lilipotelea, hivyo baada ya kupitia huko atachukua vitu hivyo na kuja kuwapatia hao ambao walikuwa wamemwagiza. Kwa mjibu wa Babalevo, anasema baada ya kurudisha kuvipata hivi vifaa, basi atarudi na wanasheria wake tayari ameshaelekeza. Kwa hiyo siku za hivi karibuni watamfungulia mashtaka WAKAZI kwa kumdhalilisha, na WAKAZI takiwa ajibu pamoja na wale ambao wameungana kuweza kumdhalilisha yeye, kwa kuwa makampuni mengi yeye yanamwamini. Ikumbuke kwamba WAKAZI aliungana pamoja na Mwijaku kudai kwamba Babalevo alivyoenda Marekani aliiba baadhi ya simu ambazo alikuwa ameagizwa, na hizo simu akaziweka bond kwenye kasino moja iliyopo hapa Tanzania, na hivyo kumtuhumu kwamba ni mwizi. Lakini kwa mjibu wa Babalevo anasema kwamba yeye sio mwizi, hivi vitu vilipotea pamoja na begi, na hivi vitu akivipata basi atarudi navyo, na baada ya hapo kesi itaanza mahakamani na atampeleka mahakamani mpaka ahakikishe haki inatendeka. Na hata kama haishi Tanzania basi yanatakiwa ajibie hivyo hivyo mahakamani, na kama asipokuja mahakamani basi itatakiwa mahakama iamue kwa upande huo mmoja ambao mshtakiwa au mshtaki ameweza kutokea mahakamani. Babalevo ambaye ameweza kufunguka mengi zaidi kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, ikiwemo kushinda beti ya milioni 107, lakini pia kufanya collab na Diamond Platnumz ambayo itagharimu pesa nyingi, lakini pia aliweza kufunguka jinsi gani ambavyo anatamani kujenga kuliko collab na Diamond.